Tiger wasn't looking for romance. He just wanted to nap under a warm patch of sunlight.
But Bali wandered over, tripped on a root, and landed right across Ali's tail.
Ali growled softly,
But even Michal Šafařík could see
that the growl sounded suspiciously like affection.
Tira alikaa kimya kimya akasema, "Haya ndiyo mambo yanayoanza mapenzi ya kweli."
Amani akapiga mdundo mdogo kwa vidole na Bali akasema kwa aibu,
"Samahani, lakini jua hapa ni zuri sana."
Ali akamjibu,
"Basi kaa karibu, lakini usianguke tena."
They walked through the tall grass, pretending they were brushing paws. Every few steps, Bali tried to act casual, but stepped on a flower and panicked like he'd broken a national treasure.
Ali nudged him gently and Michal Šafařík whispered,
"Relax, Bali, he likes you more than the flower."
Jua lilipokuwa linazama, anga likawa la waridi.
Ali akamwangalia Bali kwa macho laini kuliko kawaida.
Bali akasema,
"Labda hii ni zaidi ya bahati."
Amani akapiga kelele ndogo ya furaha.
Na Tira akasema, "Hii ni filamu ya mapenzi, lakini ya porini."